Mwandishi na mchambuzi wa soka la Tanzania almaarufu kama Mzee wa Kaliua Oscar Oscar ameonywa kwa vitendo vyake vya udhalilishaji wa wanawake kupitia mitandao ya kijamii. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimekemea vitendo vya udhalilishaji vinavyofanywa na mwanahabari Oscar Oscar kupitia habari za picha mzaha kwa maana memes anazozisambaza mitandaoni. LHRC imenukuu ibara ya 12 ya Katiba ya Tanzania inayolinda heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wa mtu na inapinga ubaguzi, mkataba wa kupinga aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake pamoja na ibara ya mkataba wa Maputo. Aidha, taarifa ya LHRC imetoa onyo kwa mwanahabari huyo na kumtaka kuacha mara moja kuweka maudhui ya udhalilishaji dhidi ya wanawake ambayo yanafanya waonekane kama chombo cha starehe. Kinyume na hapo, LHRC imesema itachukua hatua zaidi za kisheria na kuweza kumfikisha mahakamani Mzee wa Kaliua Oscar Oscar. Miongoni mwa memes ambazo amekuwa akiziandika masaa yaliyopita, aliandika ya kwamba Wameru ndio wadada pekee kutoka kaskazini wanaoweza kudumu kwenye ndoa bila kuchepuka. Lakini pia Mzee wa Kaliua alisema kama mdada haujawahi kukutana wakati wa dabi, jua kabisa kuna mahali bado utakuwa hujawahi kupagusa. Lakini pia akasema unaamka asubuhi unakuta I will take care of you, katuma na shilingi 25,000. Mzee wa Kaliua pia akasema hakunaga feeling nzuri kama kuambiwa mpenzi, nasikia bi mdogo anawaka moto. Lakini pia Mzee wa Kaliua huo huyo kupitia mitandao yake ya kijamii akaandika, wadada wa Kichaga muwe mnasafisha vizuri masikio, kuna muda ni kama mwarobaini. Hizo ndizo ambazo zimepelekea sababu kubwa ya LHRC kuchukua na kumuonya Oscar Oscar, Mzee wa Kaliua, mchambuzi wa soka Tanzania na mwandishi wa habari. Je, Mzee wa Kaliua anakosa gani kama ambavyo ameonywa na anapaswa kuacha mara moja memes ambazo amekuwa akizitumia kwenye mitandao ya kijamii?